Karibu, hii ni Fantastic Agency Afya Tips, ni channel ambayo inakupa fursa ya kujifunza wewe kuhusiana na mambo ya afya. Na kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na matibabu ya PID. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho katika video hii ili uweze kupata mafunzo haya, lakini pia nikukumbushe tu kama hujasubscribe channel yetu na kuomba ubonyeze button na subscribe button hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata mafunzo haya. Tiba ya PID. Tiba ya mara moja kwa kutumia dawa itaondoa maambukizo yaliyosababisha PID, lakini hakuna njia ya kukarabati makovu au uharibifu kwenye njia ya viungo vya uzazi uliotokana na PID. Tiba yaweza kuwa namba moja, antibiotics. Hapa daktari atakuandikia dawa inayoendana na chanzo cha tatizo lako. Utasubiri siku kama 3 kuona kama dawa ulizopewa zinafanya kazi. Lakini pia kumtibu mwenza wako. Ili kuzuia maambukizi, yafaa mwenza wako afanyiwe uchunguzi na atibiwe. Asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Tokea mada hii ya PID nimeianza mpaka sasa nimemaliza. Sasa basi, kama una changamoto hii ya PID, kwa sababu PID kama tulivyoona ina madhara makubwa sana, inaweza kusababisha hata ugumba. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa ukitilie maanani sana. Kama una rafiki yako, una ndugu yako, au wewe mwenyewe unasumbua tatizo la PID, kampuni ya Delaska Agencies wana dawa ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuweza kutibu ugonjwa wa PID. Wasiliana nao kupitia namba hizo hapo chini, ukawasiliana nao kupitia ukurasa wao wa WhatsApp, lakini pia kupitia Instagram account, lakini pia unaweza ukawapigia tu kwa kawaida. Unaweza ukawatafuta na ukawaambia tatizo la PID na wakakutumia dawa popote pale ulipo. Bei zao ni nafuu sana, usisite kuongea nao ili uweze kupata matibabu hayo.